Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, kutokana na hiki ambacho RESTY ameweza kukizungumza kuhusiana na Niffer kuweza kufungua foundation baada ya kuwa amekamatwa na polisi kwa kuweza kuchangisha pesa bila kuwa na kibali maalum kutoka serikalini kwenye janga la Kariakoo. Kwa hivyo Niffer baada ya kuwa ametoka polisi amekuja na kufungua foundation. Sasa RESTY amemchana Niffer kwamba foundation mashabiki zake wasifikirie yani inasajiliwa kwa siku moja na kupewa vibali na kila kitu. Foundation inachukuaga miezi 3 mpaka 6. Kwa hivyo uweze tu Niffer akasema eti amefungua foundation, mashabiki zake wakasema amefungua foundation baada tu ya jana kuwa ametoka polisi, bali amefungua account ya Instagram ya foundation inayoitwa Niffer Family Foundation, lakini sio foundation ambayo ipo kihalali imeshatambulika kiserikali, kwa sababu usajili wa foundation inachukuaga karibia miezi 3 mpaka 6. Sasa amezungumza vitu vingi sana, nitakuwekea video mwishoni, lakini sasa hivi nataka nikupitisha kwenye maoni ya watu. Huyu akaja akasema kwamba ila mimi namuelewaga sana Daresti na pia Niffer anajitahidi sana kupambana, but Daresti yupo smart sana kichwani. Kumuelewa unatakiwa uache ushabiki pembeni. Au akaja akasema fact, kwa sababu kwamba hakika mwenyewe namkubali sana, kwa sababu kwamba hii ndio point. Sasa mimi sipo upande wowote, ila huyu leo kaongea kitu ambacho nilikuwa najiuliza mwenyewe, kwa sababu kwamba even mimi namuelewa na wala simchukii Niffer, ila kuna vitu vya kujifunza sana kwa Daresti ukiwa na makasiriko, ukiweka makasiriko pembeni, kwa sababu kwamba ili tuweze kufika tunapoenda tunatakiwa kujifunza kila siku na kukubali kuambiwa ukweli pale tunapo puyanga. Maisha mitandaoni yanatupeleka mbio sana, na ukitaka kuwalizisha watu wa mitandaoni unajikuta unafanya vitu out of your target, alafu unaenda kulia mwenyewe chumbani. Huyu akaja akasema pia kwamba na hii out of target imewaramba wengi mno, mnakuta mtu akapotea ghafla. Akasema pia kwamba ndio unamkubali RESTY, lakini Niffer ametangaza kuwa tayari foundation kashaikamilisha. Kwa sababu kwamba huyu dada ukiondoa ushabiki pembeni utamuelewa vizuri. Kwa sababu kwamba hata mimi kwa kweli namuelewaga anachokisema. Kwa sababu kwamba umeona interview ya Mashalavu Wasafi imeniliza sana. Mimi nimemfollow Niffer ila da sometimes anazingua. Mashalavu kaongea kitu alichofanyiwa na Niffer, da imeniuma sana. Yakaja akasema sijaona iko wapi. Kwa sababu mashabiki wengi akili zao mgando tu, yani wanatukana hadi penye ukweli, bongo bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba wenzenu ugomvi unawanufaisha, wanafanya biashara zao. Mashabiki sasa tupo kama upepo, hatueleweki. Watanzania hadi tuje kujitambua, tuna safari ndefu sana, Mungu wangu. Yakasa pia kwamba huo ndo ukweli, ameongea RESTY kitu cha ukweli kabisa, ila washenzi wataona kama hamtaki Niffer. Kwa sababu kwamba huyo bibi naye aache makasiriko aende akalewe jukuu wake, anajizalilisha. Kwa sababu kwamba RESTY ameongea ukweli, ila wapumbavu ndio timu Niffer. Anasema kwamba yule yakaja akasema pia kwamba hivyo vyote atafanya, kwamba hivyo vyote atafanya, kaanza na account ya Insta, kwani tatizo liko wapi? Alafu huwezi jua kama ameshapata connection ya hayo mambo yote je? Kwa sababu kwamba hadi mdomo wako unavokunja unaonekana una roho mbaya na chuki. Ukiwa na roho mbaya na wivu, automatically utakuwa mjinga na mpumbavu, busara itaondoka, yani unakuwa hautumii akili. Yakaja akasema pia kwamba dada umeongea ukweli, lakini kitu hujui, kuna watu wana mashindano humo hawawezi kukuelewa. Wanaamini kwenye ubishani. Yakaja akasema pia kwamba sijui nacheka nini, nakumbuka RESTY alimwambia Niffer ana Christmas 4 tu mjini. Nyie, anasema ila RESTY boni here here. Shule ya kwamba shule ya Msangi Kawe A. Huyu akaja akasema pia kwamba Atapumzika mbinguni. Nani kakwambia duniani kuna kupumzika? Ni mchaka mchaka tu, mambo mengi muda mchache babu we. Wacha binti wa watu wapambane. Unasema una jealous na bado unaongea kama mtu mwenye jealous. Sasa akisajili hiyo foundation utakuja na lipi tena? Ndo utazindua mengine tena. Hebu pumzika bwana, mtu mzima, ulee watoto wako, punguza. Kumbuka generation ulozaliwa wewe na Niffer ni tofauti, so hamwezi kuwaza sawa, hamwezi kuwaza sawa sawa eh? Anasema wala kutenda sawa sawa eh? Haya bwana.
Sana, ni kitu kidogo sana. Ziko nyingi sana foundation, nyingine za kweli, nyingine za upigaji, ziko nyingi. But nilivyoisoma, nilivyotumiwa, na inaonekana kama ni vile big deal. Ni kitu kidogo tu ambacho inabidi uwe unasaidia jamii, lakini foundation huipati kwa siku moja, sawa? Registration yake it takes time, it takes time like miezi 3 mpaka 6, it depends na ufuatiliaji na jinsi, kuna process nyingi sana kupata foundation. So now hiyo page mliopewa ni account ya Instagram imefunguliwa account ya Instagram ya foundation account, not registered foundation. I'm not jealous. Nishataka kufungua foundation lakini nikajiona no, I'm not ready. It was nilikuwa 2016, 10 years, 9 years back. So I'm not jealous. Mimi kasema hata RESTY ya nisikia hii foundation, hata wewe unaifungua sasa hivi. Ni kama unavyoenda kufungua kampuni BRELA. Sawa, kwa unafatiza unatakiwa uwe na registration, business registration, T number upewe nini, uende ukafanye tax clearance upate business license. Sawa. Sasa kwa nini ni big deal kuwa na foundation? Misleading, always misleading. Always kushika ubongo watu, always kushika ubongo watu. Ile kilichofunguliwa ni account ya Instagram inayoitwa foundation. Narudi tena, hashtag msema kweli wa taifa. Lakini sio foundation ambayo iko tayari. Kuna program inaitwa NIS, NIS. Ukisearch kwenye NIS foundation ambayo iko registered unaiona ya watu wote Tanzania. Ukiandika Joel Foundation, ukiandika RESTY Foundation, ukiandika nani, yani ambayo ipo registered already unaiona kwenye NIS. So you go check iko tayari. Maana ilibidi bidada kwanza atoke, aoge, amshukuru Mungu kwa sababu matatizo yamekuwa less. Umeelewa? Yani hivyo sio kukimbia na mtandao. Ndio hivi vitu tunaambia watoto wadogo, take a chill pill. Take a chill pill. Vielele na viekemshede, vielele, visebusebu, viekemshede ndio vinawaponza. Niwaelekeze kierere.com. Wewe umekaa polisi, umeenda kuhojiwa, umechoka, umetoka siku kwenye you're exhausted. Ulitoka kufanya launch of your shop, you didn't sleep. Umesafirishwa Dodoma overnight, umeletwa, umekaa ndani. You need to sleep. At least upumue. Okay, simpangii mtu maisha, naongea real talk. Sawa, yote hiyo onyesha kwamba umetoka na nguvu mpya. Usishindane na mimi, mimi ni mshikaji wako. Oi, mimi ni mshikaji wako, sababu mimi nakuambia ukweli. Umeelewa? Mimi nakwambia ukweli.